Leo nataka kuzungumza juu ya hili swala la utekaji. Nimekaa kimya, lakini nimeona kwamba naulizwa, watu wengi wanauliza, hebu tuambie, mbona wewe Ikongo huongei? Viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa wameongea. Sasa mimi kama mmoja wa viongozi nimekuwa nikiulizwa maswali, watu wengi wameniuliza maswali. Yaani wewe kazi yako tu ni kupongeza serikali, mara unapongeza Mheshimiwa Rais, yani tunaona unatoa maandiko yako mbalimbali na klipu mbalimbali. Mbona hatukuoni? Hatukuoni ukiongelea swala la utekaji. Watu wanatekwa, watu wanauawa, maovu yameongezeka sasa hivi, hali ni mbaya, yani nchi imeingia taharuki kubwa. Kwa hiyo kwa nini wewe Ikongo huongei? Sasa leo naongea. Jina langu ni Pius Erasto Ikongo, lakini ninaongea kama Pius Erasto Ikongo, siongei kama kiongozi wa dini. Naomba ieleweke hivyo. Siongei kama kiongozi wa dini wala kiongozi wa serikali wala kiongozi wa chama chochote. Naongea kama Pius Erasto Ikongo, sababu na mimi ni mmoja wa Watanzania ambao nina haki za kikatiba kutoa maoni yangu. Hivyo basi napenda kutamka jambo hili. Najua litakuwa gumu kwa watu wengi, lakini naomba mlichukue hivyo lilivyo. Naomba kutamka hivi kwamba masuala ya utekaji, masuala ya watu kuteswa na hata tuseme uhalifu unaoendelea sasa hivi nchini, vyombo vya usalama Tanzania, nikiona maana yake majeshi, vyombo vyote vya usalama ndani ya nchi kama vinahusika, nazungumza maoni yangu, kama vinahusika labda ni 8% tu, 8% tu, lakini 92 havihusiki. Naomba hilo nikanushe, tofauti na vile mnavyosema kwamba vyombo vya usalama ndio vinahusika na huu uhalifu unaoendelea. Naomba nitamke kwamba sio kweli. Lakini pia naomba nitamke jambo lingine, jambo ambalo pia nakanusha kwa 100%. Nimeona viongozi wa dini, nimeona viongozi wa kisiasa pamoja na watu wengine, najua halitawafurahisha, na hasa kuna wengine wameniandikia message na jumbe mbalimbali, wamefika mbali mpaka wameniita mimi ni chawa. Kitendo cha kuniita chawa kwa kweli kimenifanya niongee haya ninaongea, kwamba naomba nikanushe na niseme sio kweli. Kwa 100% Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hahusiki kabisa. Yako makosa yaliyofanyika kwenye serikali za awamu zilizopita, na yale makosa yaliyofanyika kwenye serikali za awamu zilizopita, kwa maoni yangu, sasa makosa yale yamekuja kuigharimu serikali hii ya awamu ya sita. Lakini serikali ya awamu ya sita haikufanya hayo makosa kwa sababu ina muda mfupi sana. Hii serikali ya awamu ya sita sasa hivi ndio inaenda miaka mitatu na nusu. Tuseme ni kama ndio imetimiza miaka mitatu na nusu. Haina muda mrefu sana. Kwa hiyo haijafikia kuwa treni watu wanaweza kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo ina maana haya yanayotokea utekaji na mauaji ni matunda au ni gharama za mapando yaliyopandwa na serikali za awamu zilizopita. Sitaki kutaja ni awamu ya ngapi. Na naomba viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, naomba mnielewe. Naomba mnielewe kabisa, mnielewe kwamba ninayoyazungumza hapa ni maoni yangu, lakini yana ukweli. Yana ukweli asilimia kubwa. Na ukinisikiliza kwa makini mtaelewa watekaji wanatoka wapi. Serikali za awamu zilizopita zilienda kinyume. Zilienda kinyume kabisa na ibara hiyo. Kinyume na katiba, kinyume na hiyo ibara. Inasemaje? Kulingana na ibara hii ya 147 mabano 1 inasema hivi: ni marufuku kwa mtu yoyote, sikiza vizuri, ni marufuku kwa mtu yoyote au shirika lolote au kikundi chochote cha watu isipokuwa serikali kuunda au kuweka Tanzania jeshi la aina yoyote. Kulingana na ibara hii ya 147 mabano 1, kuunda au kutengeneza kikundi chochote zaidi ya serikali. Serikali peke yake ndiyo ina mamlaka ya kuunda au kuweka ndani ya Tanzania jeshi la aina yoyote. Sasa kulingana na katiba yetu, ndani ya nchi inatambua aina tatu tu za majeshi. Aina tatu tu ndio zinatambulika ndani ya kikatiba. Majeshi aina tatu tu. Serikali ina uwezo wa kuunda majeshi. Kwa hiyo inatambua majeshi aina tatu tu. Katiba inatambua ndani ya nchi. Kuna jeshi la kwanza ambalo ni JWTZ, kuna polisi, kuna magereza pamoja na uhamiaji kwa sasa, lakini si vinginevyo. Na hii ya uhamiaji ni juzi tu imepitishwa sheria ya kutambua kwamba uhamiaji nayo ni moja ya jeshi, lakini ilikuwa haitambuliki. Lakini na hii uhamiaji imewekwa ndani ya jeshi kwa muundo wa kiserikali. Kwa muundo wa kiserikali. Sasa serikali za awamu zilizopita zilikosea kwa kuruhusu kisiasa. Serikali za awamu zilizopita zilikosea kwa kuruhusu kisiasa makundi ya vijana kuasisiwa na vyama vya kisiasa hapa nchini. Kwa lugha nzuri ni kwamba makundi, yani serikali ilikosea kwa kuruhusu makundi ya kisiasa au vyama vya kisiasa kuunda makundi yao ya vijana au kuasisi ndani ya vyama vya kisiasa hapa nchini vikundi vya vijana ambavyo wanaviita ni ulinzi wa chama. Hivi vikundi viko special kwa ajili ya kulinda vyama vya kisiasa. Vinafanya kazi ambayo sana sana wanalinda vyama, wanalinda viongozi wa vyama. Lakini ukiangalia viongozi hao wa vyama, ukiangalia viongozi wa kisiasa, pamoja na raia wote tunategemea kulindwa na vyombo hivi vya serikali. Kwa hiyo serikali za awamu iliyopita zilifanya makosa tena kinyume kabisa na katiba ibara ya 147 kuunda hivi vikundi, yani kuruhusu au kuachilia hivi vikundi vikaundwa. Sasa na vikundi vilivyoundwa vimeundwa na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, kuna vikundi ambavyo vimeundwa na vyama vya kisiasa, kuna vikundi vimeundwa na makampuni binafsi, kuna vikundi vimeundwa na taasisi za kidini au viongozi wa kidini. Sasa makundi yote haya pamoja na makampuni binafsi pamoja na hizi taasisi na hizi vyama vya kisiasa, yani vyama vya kisiasa vyote vina makundi ya vijana, lakini taasisi za kidini nazo ziliunda makundi yao ya kuwalinda viongozi. Rais Samia alipoingia madarakani alikabidhiwa katiba, akaapa kuilinda katiba na kuitetea katiba. Na baada ya kushika madaraka, baada ya kuapishwa Rais Samia hakuja na jeshi lake, hajaja na polisi wapya, hajaja na usalama wa taifa mpya. Amekuta vyombo vya usalama viko pale pale. Kwa hiyo yeye ameingia kawa kama amiri jeshi mkuu, na ni amiri jeshi mkuu mpaka leo. Lakini nasema hahusiki kwa sababu hajaleta chombo kipya. Vyombo amevikuta vimeshafanya kazi miaka mingi. Ndio maana hata juzi wakati anahutubia kwenye maadhimisho ya jeshi la polisi, yalikuwa ni maadhimisho ya miaka 60. Sasa yaliyofanywa na jeshi la polisi kwa miaka 60, yawe mema yawe mabaya, yote yaliyofanywa hatuwezi kumtwika Samia. Sasa nasema hivi, mimi kwa maoni yangu kwamba Samia, Dr. Samia hahusiki. Viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, naomba niseme kwa ukweli, kama wewe ni kiongozi wa dini, na hasa nyie mlioniandikia message na kuniambia kwamba mimi ni chawa, sasa nisikilizeni ninayoyaongea ukweli, mnatenda dhambi na kumuonea rais aliyoko madarakani sasa hivi. Mnamuonea kabisa. Wengine wamefika mahali mpaka wanamzomea, mpaka wanamtukana, wanamdhalilisha, wanaongea maneno machafu, lakini mnatenda dhambi, mnanipa mashaka na utumishi wenu. Nasema hivyo kwa sababu ninajua kabisa hajaja na vyombo vya usalama. Sasa wanaoteka ni kina nani na wameanza lini uhalifu huu mpaka watu wanavyozungumza unaendelea, ni kwa nini? Sasa vyombo hivi vya usalama na tuhuma zote zinazopelekwa kwenye vyombo hivi vya usalama na Rais Samia ambaye tuhuma zote zinapelekwa kwake, upande wa Mheshimiwa Rais mnampelekea tuhuma, upande wa vyombo vya usalama mnavipelekea tuhuma. Sasa ngoja niwaambie, wanaoteka, wanaotesa watu, wanaoongoza kwa uhalifu Ni vikundi vilivyoundwa kinyume na sheria, kinyume na katiba ibara ya 147 ambayo inaeleza wazi kwamba ni marufuku kikundi, taasisi au mtu yoyote kuunda kikundi cha jeshi isipokuwa serikali peke yake. Sasa hivi hebu angalia, hebu niwaambie kitu kingine. Mnatafuta watekaji, mnatafuta wanaowatesa watu. Mimi nimewaambia, mimi hapa, walioniteka mimi na kunimwagia sumu na kunitesa na kuniumiza, nimewaambia ni vijana na ni watu ambao niliwataja majina yao, polisi wanawajua, ni watu waliopitia mafunzo ya kijeshi lakini sio wanajeshi. Na baada ya kuona malengo yao hayakufanikiwa, maana walikuwa wameahidiwa kwamba wakichukua dola au wakichukua nchi tayari watapewa makazi na nini. Sasa wakawa hawana kazi, wakajiunga na kampuni fulani, sitaki kuitaja. Kwa hiyo kampuni ya ulinzi ya binafsi ndio iliyokuja kuniteka mimi. Na mara ya kwanza walikuja wakaniita kikao, walikuwa zaidi ya 10. Polisi wanajua ninachokiongea. Na hata wakati wamekuja kuniteka niliwatambua wawili na niliwataja na polisi wanajua. Lakini hiyo kampuni ya ulinzi ilishirikiana na chama fulani cha kisiasa. Kwa hiyo uhalifu mwingi unafanywa na wale waliopewa mafunzo ya kijeshi. Jiulizeni wameenda wapi? Mimi nafikiri tuna umuhimu wa kujihoji maswali. Ebu angalieni hawa viongozi, sisi viongozi wa dini tuangalieni kwa umakini sana. Mheshimiwa Rais, vyombo vya usalama nchini tuangalieni vizuri, si viongozi wa dini. Ngojeni niwaambieni, unanikuta mimi najiita ni nabii na mtume, na kwenda ninafanya mkutano mkubwa. Kwenye ule mkutano nina msafara wa walinzi zaidi ya 15 au 20, mwingine ana walinzi zaidi ya 50, wanamlinda mtume na nabii. Wale walinzi wakisha nilinda mimi, mkutano umeisha, wanaenda kufanya kazi gani? Na wanaowalinda wahubiri, wanaowalinda hao wote, unasikia hawa ni mabonsa wamechukuliwa, ni walinzi, ni mabodyguard wa mtume na nabii, ni mabodyguard wa askofu, ni mabodyguard wa Ikongo. Hawa watu wana mafunzo ya kijeshi. Wakimaliza kunilinda, nimemaliza kuhubiri na mkutano, nimeombea watu, wameondoka, tumemaliza mkutano, nimerudi nyumbani kwangu, nimetulia. Wanaenda wapi? Wanafanya kazi gani? Maana hawa hawalindi mtume na nabii siku zote. Wanapewa tu muda wa siku 3, kama ni mkutano wa siku 5 wanasimamia, yani kama contact vile. Lakini wana mafunzo ya kijeshi. Wengine wanatembea na silaha na wanajua mbinu. Hawa watu ni waulize vyombo vya usalama, hawa watu mnajua walipewa na nani ya mafunzo haya? Na je, wanaenda kufanya nini? Kwa nini tusijifunze tu kwa huyu mmoja, huyu mmoja tu, sitaki kumtaja jina, ambaye alikuwa ni mmoja wa wanachama wa chama cha kisiasa hapa, lakini amepigwa risasi akauawa katika nchi ya Urusi. Na nchi ya Urusi inatangaza kwamba huyu mtu ni mwanajeshi kutoka Tanzania. Hebu jiulizeni, huyu mtu ni mwanajeshi kutoka Tanzania, anakuja kuzikwa kwenye mkoa fulani. Kwenye mazishi yake wanakuja wa Marekani, wanajifanya wao ni kutoka, sijui wametoka Urusi, sijui wametoka wapi. Wanakuja, wanasafiri mpaka wanaenda kwenye mazishi. Wanaenda pale, baada ya mazishi wanakutana na ile familia, wanaongea na vyama vya kisiasa vikakiri kwamba huyu ni mtu wetu, Na amekuwa mwanachama wetu, akazikwa akamaliza. Je, mmeshafuatilia huyu mtu alipata mafunzo wapi? Je, ni mwanajeshi aliyotoka Tanzania? Alitoka kama mwanachama wa chama cha kisiasa kutoka kwenye makundi haya ya vijana ndani ya vyama vya kisiasa ambao wamepewa mafunzo ya kijeshi. Sasa huyo alipelekwa kule akaendelea kujifunza mafunzo ya kijeshi. Alipoona huku dola imeshindwa kuchukuliwa na chama anachokihitaji, ameendelea na mafunzo kule, na alipomaliza akapata kazi. Sasa ameuawa. Je, jiulizeni swali, huyo ameletwa mpaka amezikwa hapa, wakisema kwamba ni mwanajeshi kutoka Tanzania anafanya kazi Urusi. Sitaki kumtaja jina. Je, mtu huyu yuko peke yake? Tuna vijana wangapi waliotreniwa mafunzo ya kijeshi nje ya nchi yetu kwenye mataifa mengine, ambapo wako wanafanya kazi huko kwenye mataifa mengine baada ya chama chao kushindwa kupata dola? Leo tunaibuka tu, unaibuka kwa sababu ni askofu, unaibuka tu kusema rais wa nchi, we mama, tayari umejaa, mikono yako imejaa damu. Miaka mitatu hii na nusu aliyofanya, hata tufanye minne, kweli ndio uhalifu umeinuka namna hiyo? Mmesahau kabla ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kuchukua nchi huko nyuma, hamkumbuki? Mimi nasema hivi, makundi ya kigaidi, makundi yanayofanya uhalifu, yanayofanya mambo mabaya, yanayoteka, yanayoumiza watu na kutesa watu ni makundi yaliyotengenezwa na serikali zilizopita, ambapo ni kinyume na katiba ile. Kuruhusu tu vikundi vya ulinzi ilikuwa ni makosa. Kwa tunamuonea sana huyu mama tukimsema yeye tu, tukimsema yeye, yani kwa faida zetu za kisiasa. Mpaka imefika mahali eti tunataka tumuondoe, eti aondoke tu kwa sababu eti nchi sasa hivi wananchi wana hofu. Wana hofu jamani. Hivi mmesahau ya Kibiti? Hofu kuliko ya hapo Amboni, mapango ya Amboni. Wananchi wakahama kijiji kizima, vikahama kwa sababu hali ni hatari. Ikatangazwa pale Tanga, sababu walikuwa wanajibizana, ni watu wenye mafunzo ya kijeshi, lakini sio wanajeshi, sio vyombo vya usalama. Hapa Moshi zilipigwa risasi, na kumbuka wale waliokuja na baadaye wakauawa. Kuna kijana mmoja ambaye ni askari, namfahamu kwa jina lake na naweza nikamtaja, ambaye alifanya kazi nzuri sana, anaitwa Atwai. Namfahamu kwa jina moja la Atwai, na mwenzake alikuwa anaitwa Mboka. Wapo mpaka sasa hivi. Lakini hawa vijana, wakati majambazi yametoka huku, wale wahalifu wametoka huku, walikuwa wanajibizana na polisi kwa risasi zilipigwa kuanzia Mwanga, njia panda, wakafika pale wa MCA, zilipigwa risasi. Yani mji mkoa wa Kilimanjaro ukawa na hofu. Atwai ndio aliyefanikiwa kutandika wale wawili risasi, kawaua. Baadaye waliuawa zaidi ya watu 10 na ngapi, 14. Hao wote mkiangalia wale ni vijana wetu tu waliopewa mafunzo. Sasa lazima tuangalie hawa watu wako wapi. Wahalifu wako ndani ya viongozi wa dini, wako ndani ya viongozi wa siasa. Viongozi wa kisiasa wanajua kabisa wana watu wa namna hiyo ambao wana mafunzo ya kijeshi na wao sio wanajeshi. Sasa inakuwaje mnalaumu vyombo vya usalama wakati hivi vyombo vya usalama vimeshafanya kazi kubwa, nchi imetulia? Sasa ndio mnataka kuamsha na kuanza kuona kwamba nchi haitulii, yani sasa hivi hakuna amani, ni hofu, ni nani? Hapana. Mimi naomba kwa ushauri wangu kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, wewe kama ni Mtanzania wa kweli na unaipenda nchi hii, ebu fanya utulivu, tulia. Kama wewe ni kiongozi wa dini, kama ni mtu unamwamini Mungu, ombea nchi yetu, muombee rais, ombea vyombo vya usalama. Then wakati unawaombea, Tulia, tusubiri. Mkuu wa nchi ameshatamka, vyombo vya usalama fanyeni uchunguzi, alafu mkimaliza kufanya uchunguzi mniletee taarifa. Na ile ni mamlaka imesema, ni amri. Sasa haya mengine yanayoendelea sioni kama yana afya. Ni vizuri tusubiri rais apokee ile taarifa atakayopewa na vyombo. Hata mnavyosema kwamba sijui vije vyombo vya uchunguzi kutoka nje ya nchi, wao ya kwao yamewashinda huko, wako na mambo magumu sana. Mungu awabariki. Nafikiri mmenielewa.